Barabarani. Waziri huyo akizungumza katika hafla ya harambee amesisitiza kuwa pana haja ya kurekebisha mambo katika idara ya uchukuzi nchini. Matamshi yake yanajiri siku 3 tu baada ya ajali kutokea eneo la Kericho na kusababisha zaidi ya watu 56 kupoteza maisha yao.
Siku tatu baada ya zimwi la ajali ya barabarani kujitokeza katika eneo la Fort Ternan katika kaunti ya Kericho na kuzima maisha ya watu 56 huku 15 wakipata majeraha mabaya. Kwa mara ya kwanza leo hii waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amevunja kimya chake kuhusiana na swala hilo. Waziri huyo akizungumza katika hafla ya harambee kwenye kaunti ya Nyamira amesema serikali imeweka mikakati maalum ili kuondoa jinamizi la ajali katika barabara nchini.
I said I will apologize once, I will not apologize again. Na kwamba we will not make excuses. Hii ni kazi yetu, tutaifanya. We are going to give it our best and you will see the results. We are going to change this thing. Our actions will speak. Na tutaanza hii kazi style ingine, because the one we have used does not work. Tutaanza style ingine, and I hope everyone who's involved will support us so that we sort this thing out.
Matiang'i amekiri kuwa pana haja ya marekebisho kabambe kufanywa katika idara ya uchukuzi ili kukabiliana na tatizo hilo. Aidha, amesema anaandaa mkutano na wadau katika sekta hiyo ili kuangazia suluhu ya kudumu katika kutekeleza mikakati ya kuimarisha usalama barabarani.
We are seized of this issue, my colleagues in the Ministry of Transport and ourselves in the security sector. We will not continue talking about this thing forever. We must find lasting solutions. Some of them will be painful to some people, let me promise you, and others will be ruthless. Lakini safari hii we are now ready to start to sort this thing out once and for all. Kwa sababu sasa tupembelezane mpaka siku gani? Last year we said we wanted to change the driving schools, deregister them and so on. Mtu akaenda kotini akaleta order akatusimamisha. The minister introduced night bans, mtu alienda kotini akaleta order akatusimamisha. Lakini we will not give excuses anymore.
Kuhusu suala la mitihani, amewataka walimu kuzungumza na mwajiri wake TSC ili kutatua matatizo yao kabla ya mitihani hiyo ya kitaifa kung'oa nanga. Victor Nabiswa, KUTV.
Shukran sana Victor Nabiswa.